Vipi mwanangu?
Vipi bwana?
Ah, mpaka mmepoa.
Sawa bwana. Na tuelewi mwanangu vipi?
Eh? Kioni sana kupeni ngoma yangu mpya.
Ah, tupe mstari mwanangu.
Ametoka kiwanja ameshinda kukazi, amerudi bongo kanja amelegeza, akiojiwa monene anacheka cheka, akiulizwa monene anasema ndio, tunakaba na bunduki anasema ndio, tunaiba na bunduki anajibu ndio, wanaye wakali sasa hivi wanapiga panga, naye muuni msela anatoa napa pingu tamkali kaliwa, kama unaibiwa karibu masoni mnyonge unaumia kama mwanaume yaani unasimama hata siku moja autoi siri ya nduni.
Acha basi. Oh.
Oa ni wazee huko.
Mzee vipi?
Sheni mwana.
Zisheni? Zisheni ya nini? Yaani mwanangu toka jana umenipanga unaenda kuuza feni. Dozi umezamia mazima ndo unarudi leo. Wakati unajua mimi nakutegemea wewe kila kitu, mazingira ya msosi, mazingira nini, wewe ndo kila kitu. Mwanangu ndo unarudi leo afu unaniambia zisheni.
Kwa hiyo mwanangu unajiachia, yani unajiona kama mke wangu vile nikusanye mazaga ndio nakuletea au?
Kwa hiyo mwanangu umeamua kunidharau yani.
Sio kudharau, unazingua.
Sikiliza mwanangu, yani kama kuforce mimi mwenyewe naweza kuforce vile vile. Sema uko nje yenyewe kutoka mimi cheche. Wewe mwenyewe unajua kila mtu ananitafuta ujue. Na wale masela wake nikamata wameniumiza. Kwa hiyo usilete dharau zako kwamba mimi sijui nakutegemea wewe sijui na nini. Acha depo kama hizo mwanangu, unazingua.
Yaani shida yako wewe unalaumu pasipo kujua kilichonikuta kwa nilipotoka.
Wewe kimekukuta nini? Kimekukuta nini?
Kipindi narudi kutoka kufuatilia yale mazingira, kuna mademu nimekutana nao wanagombana. Nikaleta utu wa kutaka kuwasaidia. Kumbe wale mademu, kuna demu mmoja nishamfanyia tukio.
Mwanangu alikuta storyteller wewe.
Kwa mimi nakupamba au si?
Wewe huyo. Mzee wa kunipanga. Oh, nakujua vizuri. Ikawaje?
Basi ule demu ambaye ananifahamu nishai kumchukulia kimbala. Kumbe kanikalili. Basi papa kanitilia kelele za wizi. Yaani saa hizi mimi mwanangu ningekuwa siko hapa, nipo kaburini.
Sema mwanangu, sikiliza ujue hivyo vitu vyako hivyo wizi sijui umeiba simu mama umeiba kifeni, hivyo miayusho mwanangu. Hivyo vitakufurisha afu utakuja kufa kwa kitu kidogo tu. Sema na mimi ndio hivyo kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona hapa sina simu. Mazingira yote ningekuwa nakucheki, wewe mwanangu hivi, mwanangu mazingira hivi. Mimi mwenzio nilikuwa nimebanwa juu, nilikuwa nataka nikakate gogo juu. Lakini nikifikiria kutoka nje jau, nafikiria nikitoka tu naweza nikaonana na wale washikaji kaogaigadi. Nikawa nawaza sijui nikate kwenye ndoo humo.
Ah, ukajaze kinyesi au sio?
Hata hivyo nikajiongeza, nimeingia chooni nimekata gogo fresh. Ila mwanangu katika kutoka si nimekutana na mtoto mkali mwanangu. Alikuwa anachota maji bombani yani. Mtoto mweupe ana virasta rasta hivi, suka rasta. Kitoto cheupe.
Yaani wewe mwanangu wewe. Kwa unajiona refu ndio mapenzi mwenyewe, sijui unajiona nani yani. Nisikilize sasa nikwambie. Huyo demu achana naye. Na huyo demu unanielekeza hapo, ni kidemu fulani kimekuja tu mara moja kwa sister yake nyuma hapo.
Mimi nikajua hapa wanataka kuniharibia tena. Kumbe mtu wenyewe kwa kupita njia tu.
Ah, ungechoma mwanangu.
Sasa sikiliza mwanangu. Mimi nataka nikupe dili. Achana na madili yako unayopiga. Nataka nikupe dili, tukifumua tumefumua kweli. Kuna mchongo nataka nikupe.
Sikiliza. Huo mchongo hakikisha usiwe mchongo wa ajabu, kwa sababu huu mwezi tuliokuwa nao ni mwezi mtukufu. Dakika mwisho mimi nimenusurika kufa. Kwa hiyo kama nimenusurika kufa, bora hata ile nifunge nini, dakika mwisho niachane na mambo ya ajabu.
Sikiliza basi. Kuhusu mwezi mimi naelewa. Mwenyewe unajua katika Ramadhani hii nataka nifunge. Ila sasa siku ya leo tuibe mara ya mwisho. Leo tunaiba, alafu kesho tunafunga. Si unajua Idi inakaribia hiyo juu.
Una uhakika mara ya mwisho mshindo wenyewe?
Kama mara ya mwisho na tunatusua.
Mwisho.
Tupiga mshindo wa kwenda. Tukishaupiga huo mshindo tunaachana na mambo hayo.
Huo mshindo uko.
Sikiliza mchongo wenyewe uko hivi.
VINGWETA, omu VINGWETA, oh VINGWETA, Uswahilini VINGWETA, kwetu VINGWETA, Uswahilini, Uswahilini, kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini, kwetu VINGWETA, Uswahilini, kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini, huku VINGWETA kila mtu anajiona mwamba.
Oya jogo. Oya vipi balia? Vipi babu?
Naona mtaani tena.
Unachekelea. Ulidhani jela kama kifo mboi sitorudi au vipi? Uko na magereza kama kaburi balia, sitotoka yani. Ukanitupa bichi bila boya mwanao. Alafu sasa hivi jogo unanichekelea au vipi?
Oa, sikia nikwambie familia. Hayo sio maneno ya kuzungumzia tukiwa hapa. Sherehe. Alafu ukizingatia hii sio sehemu sahihi ya kuzungumza mimi na wewe. Inabidi tutafute sehemu tupoe tuzungumze.
Wewe unaongea nini na mimi mwana snitch? Umenitupa bichi bila boya. Unaongea nini na mimi? Wewe sio mwana ndaza ujue.
Sikiza nikwambie. Ndio maana nakwambia acha kutamba umbea familia. Ego, nimekwambia kabisa sisi watoto wa kiume, sisi wauni, hatuongei mara mbili mbili babu. Vipi?
Baridi. Hatuna muda mwanangu, tunaongelea wapi? Baruti.
Uvingweta kila mtu anajiona mwamba, ukizingua masela wanakukanda. Mbele wauni usilete pigo za kishamba, usibishe wauni watakutolea mapanga. Oh, Vingweta, oh, Vingweta, Uswahilini Vingweta. Kuna vigagura kila ikifika usiku, tunashindwa kulala mipaka kama mijitu. Wanga, ona wanga, muone yule dada kula mpaka dange, hakupisho mpaka vute bange, na kwenda uza kwa
Mambo mrembo.
Poa.
Samahani kwa kusumbufu eh. Naona nimekustopisha, mlikuwa na safari yenu. Kwa majina naitwa Junior SK, sijui wewe unaitwa nani mwenzangu? Jina.
Naitwa Mwana.
Anaitwa Mwana. Oh, una jina zuri kama dadangu, lakini wewe sio dadangu. Au vibaya kutokuwa dadangu. Vipi lakini najua siku ya kwanza leo tumefahamiana, lakini moyo wangu ulivyokuona tumetamani nikusalimie. Unaje tukafahamiana zaidi endapo labda ukanipa hata contact zako. Haitakuwa vibaya. Wacha mtoto jicho hilo. Wacha wewe mama wewe. Fanya hivyo mamangu please, lakini naomba samani. Najua siku ya kwanza bila kufahamiana, nipata tu mahusiano na wewe ili tufahamiane zaidi au vibaya? Yeah, kweli mama umepiga? Sio Range Rover hii au Prado? Nashukuru lakini
Ah, sawa.
sikia basi na haraka hivyo mama, naomba nikushike hapa. Ah, mtoto kama Kim Kardashian. Kama umetoka Bollywood.
muone yule dada kula mpaka dange, hakupisho mpaka vute bange, popote anakwenda uza kwa mparange, ili apate pesa maisha yake aende. Oh, Vingweta, oh, Vingweta, oh, Vingweta, Uswahilini Vingweta, oh, Vingweta,
Hivi mwana rafiki yangu, hiyo tabia utaiacha lini? Kila mwanaume atakayekuwa anakuomba namba utakuwa unampa tu. Mtaani kote huku wanakujua wewe kwa hiyo tabia, wanakusema wewe ni malaya. Jiangalie, wewe ni mwanafunzi, utakuja upate maradhi, au mwisho wa siku utakuja utembee na mume wa mtu ya kukuta ya kukukuta. Na hizo tabia zako nikwambie, mimi nafikia hatua bibi yangu hataki niwe na urafiki na wewe. Kwa hiyo ukiendelea hivyo, mimi nakukataa. Twende.
Uswahilini Vingweta. Kuna vigagura kila ikifika usiku, tunashindwa kulala mipaka kama mijitu. Wanga, ona wanga, muone yule dada kula mpaka dange, hakupisho mpaka vute bange, popote anakwenda uza kwa mparange, ili apate pesa maisha yake aende. Oh, Vingweta.
Hijo naelewa. Maisha halisi lazima anungunike. Lazima la utuone wanao masnichi. Lakini wewe hujui babu. Hujui sisi tumepambana vipi ili tuje kukutolea zamana wewe. Lakini dakika ya mwisho wakati mimi napambana na Mserakidi, kuna tukio tulienda kupiga.
Unaelewa? Katika harakati za kutaka kuja kutolea wewe zamani. Na kama unavyoelewa zamani huwezi kutoa, lazima uwe na kitu mzee. Kwa hiyo tukaenda kumenyana, kupambana, tukaenda kupiga mshindo. Kuna madogo wawili tulifanya nao hiyo issue. Lakini dakika za mwisho wale madogo wameleta tamaa. Unaelewa? Tulipiga mshindo, lakini kuna mshindo wengine waliuficha ili wagane wenyewe wawili. Sasa dakika ya mwisho tumestuka. Tukaona sio kweli watoto wadogo tu wanawezaje kutuzidi sisi yani. Katika kurudi kuwauliza huku na huku, madogo akataka kuanzisha utata. Tukamenyana mwanangu. Kuna huku nitokele papa papa. Kidi akachoma mbisu, akamtia mtoto mmoja wa tumbo. Sijui unanielewa mzee baba. Baada ya kumchoma mbisu wa tumbo, pale tunakaa mambo yameshafanyaje? Yamechafuka. Huku na huku mwanangu, raia tunasikia raia ambao tumewapiga mshindo tunasikia wanakuja huko winja winja. Mimi na Kidi kila mtu kaingia chocho. Unanipata msela baba?
Noma hiyo.
Katika mazingira ya kuingia chocho, wale walipokuja pale wamemkuta dogo mmoja nini ile katika mazingira ya kutaka kumsevu mwenzake. Wakajua yule dogo ndo kamchoma mwenzake kisu.
Da, ukawacha mimavi si.
Ni mavi kadondokea babu. Katika hayo mazingira mimi na Kidi tuko na hapa isiwe kweli, kwa sababu ratiba zote sisi kwa tujui kama mazingira ile dogo ndo mimavi imefanyaje? Imemdondokea. Si wakati huo kila mtu alikimbia kivyake babu, tukaenda mbali na Vingweta.
Da, mwanangu, kweli umenifaitia sana mboi wangu. Umetisha kwa heshima. Sema penyewe mwanangu, toka nigeuke juzi kati Vingweta. Kuna watoto wametazarau mboi. Oya mwanangu, mdogo wangu mwanangu kaja mtaani kwangu mwanangu na kiboksa kama ninavyokuambia, wamempukutisha kila kitu. Nimeshangaa sana bichi boy wangu. Yaani Vingweta yangu mimi kutoka mwaka mmoja na miezi mitatu mwanangu anampukutisha mdogo wangu. Oh, hapo yenyewe nikamchukua mdogo wangu mwanangu maisha kweli. Mpaka nchi yao hapo kwenye bichi lao. Tulia! Oya wewe, mzee Misumari nani kati ya shamba?
Ah, Vinege wenyewe alikuwepo blaza, japokuwa mzee wa misumari hapa hayupo hapa.
Piga nyama chini. Wewe, wewe, maisha gani? Wewe tulia. Maisha gani?
Kaja na kofia kama hiyo.
Ah, kwa ndugu zangu maisha kweli nimeenda utuo, mmeteka Vingweta mikoa maisha yenu vipi? Nyie nani Vingweta? Nyie mjui ndio kajogo. Amsabani huyu maisha gani? Wewe mzee Misumari sasa mpeni mikolo. Wafoko wewe mdogo wangu. Wa tulia. Wewe.
Tulia wewe.
Wewe mimi na mbaya mdogo wangu. Nitakata masikio afu navaa kama cheni. Achia begi tunako. Wewe, achia. Wewe. Wewe wewe.
Tula chini wewe, mbona kama hivyo? Tula chini hapa.
Tulia. Shamba, tulia. Tulia hivyo hivyo. Utoke. Wewe. Maisha gani? Oya. Macho macho maskombiso. Afu maskombiso kupoza za tupendi. Maisha gani?
Ndio kuniambia madogo kabla hajafika nyumbani walianza na mtaani kwanza, au sio? Ndio maana kuna dogo mmoja alikuja na bei za mandazi.
Ah?
Alafu umekuja umechamba sana umbea. Unaelewa? Kwa sababu anadai sijui mdogo Midabo, mdogo wangu dogo Janja. Wamepiga mshindo sijui wapi. Kwa dogo Janja atakimbia na mizigo yote mpaka atakaye mizigo na wewe utasepa nayo. Unapokuambia hapa yenyewe dogo Janja mwenyewe mtaani hajaonekana na siku ngapi. Na force mwenyewe hapa nilipo niko natoka zangu hapo niliponikuta naingia kwa mshikaji wake. Na dogo mmoja ndo mshikaji wake nataka nikamcheki. Yaani dogo kapotea.
Nikashangaa mwanangu Vingweta hii mwanangu, utawala wangu mwanangu, serikali yangu. Mtoto nani mwanangu itadharau? Sema baridi mwanangu. Kutokana ile nisharudi.
Oya.
Mbewa, maskombiso macho macho, tutaonana.
Oya.
Au vipi mboi?
Nakwambia familia ya Jogoo. Nilibunda mwanangu, niliacha kila kitu tangu ile tukio limetokea. Lakini madogo Janja wanakuja kuja mtaani wanataka kutupandisha mashetani. Alafu hawaelewi kama sisi wenyewe machizi kitambo.
Tutabonga baria. Tutabonga baria. Mimi kwa sehemu naenda one time tutaongea kwa heshima. Sishageuka.
Au sio?
Eh, sisharudi. Macho macho.
Yangu mbili. Na vitu kiingia wote.
Au vipi?
Alafu mimi nikitoka nitaingia.
Heshima.
Mkubwa.
Karibuni.
Naona mwamwaya mamangu.
Karibuni mwanangu.
Asante, shikamoo mama.
Baada siku.
Safi mkubwa.
Vipi huko mwanangu?
Sawa, mama nipo bana.
Pole na mitihani.
Ndio hivyo mkubwa tena, Mungu na masela tunaona mkubwa.
Vipi mwanangu?
Safi mkubwa.
Za siku na wewe.
Mungu unaona kupata mazingira.
Tunajua mwenyewe tena. Vida.
Leo mwezi mtukufu ule vijana tu ndo tunashindilia shindilia, wanajua tena vijana wanasema ujana maji ya moto. Kumbe hadi wewe bi mkubwa hujafunga.
Mimi najisikia vibaya naumwa mwanangu, ndio maana mwezi umenipiga kushoto.
Mkubwa bwana, sisi wakaaji. Sisi tumekuja bwana kwako. Namuuliza ndugu yetu bwana Domi. Kabisa. Tunampigia Domi namba yake ya zamani, si ana namba mpya, si ni vipi? Inakata tu namba hii. Tukasema mkubwa wake labda anajua taarifa zake, labda na namba mpya, ndio tumekuja kama unayotugaia mama yetu.
Domi bwana hapa alikuja juzi kati hapa, kulikuwa na matatizo fulani yametokea. Akaja hapa akaleta mambo yake ya vurugu, kaomba nauli, mama naomba nauli, aingia ndani, alipoingia ndani hela aliyotaka sio kachukua hela yote. Unaona? Kwa alipoondoka tele simu yangu nikimpigia. Hapokei.
Kwa tujaribu tu mama yetu, tusaidie namba kama atapokea, labda yako apokee, wewe amefanya msala kwako, sisi wanaye.
Ehe, labda kwenu anaweza kupokea.
Sisi mama.
Maana ndugu yako vurugu zake unazijua kabisa. Maana kafanya hii leo siku ya tatu.
Wewe.
Sina mawasiliano naye. Niandike hapo. 0788 96 62 91.
Hii familia zake mama, akisikia sauti yangu tu nimerejea mjomba Jogoo kutoka maisha mabovu. Lazima itike mkubwa.
Bi mkubwa anaelewa.
Au sio?
Bi mkubwa anaelewa.
Poa, karibuni wanangu. Nimefurahi sana kukuona mwanangu.
Asante mamangu, Mungu mwema.
Do.
Mungu na masela mkubwa.
Nashukuru. Nashukuru sana mwanangu.
Bi mkubwa. Sema ufanye unyanyuke, unaona hali ya hewa hiyo.
Nitanyanyuka, naona mvua tena imekuja kisinjaa tena mwanangu.
Sio kweli.
Nimemeza dawa basi zinabodi chokotoko tumboni hatari.
Itakuwa poa bi mkubwa hapo wenyewe.
Au sio?
Yeah.
Sisi tulikuwepo mama.
Karibuni wanangu. Karibuni.
Poa mkubwa.
Karibu mwanangu.
Sawa sawa mama, hamna shida.
Haya.
Hello, mambo vipi? Karibu Mapambo Baby Boy ni wauzaji wa vifaa vya simu kama vile charge, glass protector, flash pamoja na iPad na vingine vingi. Bila kusahau wanapatikana Vingunguti Kiembe Mbuzi. Wapigie kupitia namba za simu 06 56 73 37 05. Wote mnakaribishwa.
Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Uswahilini Vingweta. Wetu Vingweta Uswahilini, Uswahilini. Kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini. Kwetu Vingweta Uswahilini, Uswahilini. Kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini. Huku Vingweta kila mtu anajiona mwamba. Ukizingua masela wanakukanda. Mbele wauni usilete pigo za kishamba. Usibishe wauni watakutolea mapanga. Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Uswahilini Vingweta. Kuna vigagura kila ikifika usiku tunashindwa kulala mipaka kama mijitu. Wanga ona wanga, muone yule dada kula mpaka dange, Hakupisho mpaka vute bange, popote anakwenda uza kwa mparange, ili apate pesa maisha yake aende. Oh, Vingweta, oh, Vingweta, oh, Vingweta.